Nirudie kwanza kwa majina yangu naitwa Frank Tete, mkazi wa Luanda. Kwa upande wa CDF ama kwa upande kwa mjadala ambao uko kivyangu, nitaongelea upande mmoja, nitaongelea kwa manufaa. Hapo ndio nitasisitiza zaidi. Kitu cha kwanza, CDF iko na usaidizi mingi kabisa ukiwa na mbunge ambaye ako na maono. Sisi hapa Luanda, mimi kibinafsi ama na watu wangu, hatungependa ya kwamba CDF ikaweze kutolewa. Tungelipenda sana CDF ikaweze kubakia vile ilivyo, haswa iongezwe hata pesa ingine ambayo inaweza tengeneza miradi zingine, kwa sababu unaweza pata CDF iko na ile project ya kutengeneza mashule. Kama sisi hapa Luanda, mbunge wetu Mheshimiwa Dick Aston Maungu ako na mpango mingi sana kama ya kutengeneza magorofa 9 kwa muhula wake wa miaka 5, wa kununua mabasi 7 kwa muhula wake wa miaka 5, na kutengeneza shule zingine, kutengeneza mabarabara na madaraja, na pia kulipia watoto school fees.
CDF ni nzuri sana, ila tu siasa ndogo ndio zinaingia ndani, na siasa ndogo ndogo hizi ni vitu za kupuziliwa mbali, kwa sababu tumeanza na CDF na wale wanaosema CDF iondolewe ni wale wale wale, baada ya labda wamepatikana makosa, wakianza kufuatwa, wanaona ya kwamba sasa hii mambo iende kule kwa county ili wasifuatwe. Lakini CDF inafanya kazi kubwa sana, na hasa hata imeongezwa ingine ya environment. CDF zote sasa ni zinapanda miti, na tumeona kwetu CDF imepanda miti kwa wingi sana, na mashule zimejengwa. Pale zamani utakuta vitu zilikuwa zinafanywa bila labda kuangaliwa vizuri, lakini mbunge akiwa tu mzuri kama wetu wa Luanda, yeye ni engineer, hakuna mjengo ambao unasimama bila yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba uko sawa.
Mimi kwa majina naitwa Isaiah. Mimi ni mmoja ambao nimesupport CDF kutoka mwanzo, sababu kati ya miradi mingi sana ambayo iko saa hizi ni miradi ya CDF. CDF imefanya saa hizi kila kona njia zimefunguliwa, kila kona unapata mashule saa hizi zimejengwa, kila kitu sasa unapata CDF iko chini kwa mwananchi. Mwananchi anafeel ile impact ya CDF. Kwa hivyo mimi kwangu nasema kwamba CDF iendelee na iongezwe pesa. Na pia kuna changamoto hapa ya kusema kwamba CDF ipelekwe kwa county government. Nataka kusema kwamba CDF isipelekwe kwa county government. CDF remain mahali ilipo saa hizi, bora tu waweke sheria kadhaa kadhaa za kuilinda hii CDF.
Kusema isitolewe, kitu cha kwanza sisi ambao tungali vijana CDF imetusomesha zaidi. Kwa nini? Ili imetulipia basari zaidi. CDF imepunguza gharama ya wazazi wetu kwa kulipa school fees. Unaona ya kwamba saizi watoto wa day school hapa Luanda, Mheshimiwa Maungu through CDF amewalipia shilingi 4,500. Inamaanisha amepunguza ule mzigo wa mzazi kiasi. Sasa tukitoa, inamaanisha hii maneno haitakuwa mzuri. Jambo lingine ni hili, ule mtu ambaye anafikia wananchi wa kwanza ni MCA, wa pili ni mbunge, kwa sababu mbunge ofisi yake iko kwa constituency. Kutoka hapa kwenda mbali kuona governor ili asaidie watoto wetu kwa upande wa basari itakuwa changamoto zaidi. Na ukiangalia hata kuna zile mpango zingine za governor ambazo wako nazo, wako na pesa mingi, lakini ukiangalia project zao za zingine kuisha kuwa inakuwa ngumu. Lakini tukirudisha hii CDF kwa mbunge, atajua shule ya Asioko iko wapi, shule ya Panga iko wapi, shule ya Okunaka iko wapi, kuifikia inakuwa kiurahisi. Ndio kwa sababu unaona hapa saizi tumeanzisha mashule through the CDF. Tumeanzisha Huirumbi ambao tumenunua shamba, Mheshimiwa Maungu amenunua shamba, amejenga hapo gorofa. Secondary saizi imefika form 3. Ukiangalia Esibembe the same same, ukiangalia SU22 wamejenga primary school under Israel Church.
Ukiangalia Siamarui the primary school imeanza, so CDF inajaribu tena. Shule zetu mingi zilikuwa zinakufa. Ukiangalia shule kama Busamba ilikuwa imekufa kabisa, lakini CDF ilifanya watoto ambao hata walikuwa wamemaliza class 8 na hawana school, tulienda tukaokota wote tukawapeleka shuleni, tukawalipia school fees wote ili shule ikaweze kuendelea.
Tasema hivi, CDF maana yake nini? Constituency Development Fund, sio County Development Fund. Kwa hivyo county wakitaka wawe na fund yao, pia waende wajadili kule kwa bunge, hata ikataa kuipokea, lakini CDF ibakie, kwa sababu yale ambayo CDF yamefanya tumeona hadi saizi, na CDF ndio mama, ndio baba na ndio kila kitu hapa Kenya sasa.
Sema ya kwamba CDF kutoka ianze, CDF imeleta mabadiliko haswa kwa wananchi ambao wako chini na wananchi wako juu. Kwa hivyo ningependa kuambia wabunge haswa, sisi wenyewe tumesema kwamba CDF iendelee. Wakati wanaenda bunge wapitishe kipengele, waweke kwa constitution ili CDF ikue isaidie wananchi.
Kabisa kabisa, nashukuru sana kwa kwenye ndani ya mitandao zetu. Nasema tu asante na hongera sana kwa muda na nafasi ambao mmetupea ndani ya mtandao. Nasema tu hongera yote tisa. Kumbuka ni siku ya pili kuhusiana na mambo na CDF. Utakuwa unasema vipi? Tuma tu arafa yako, tuma comment yako ndani ya mtandao zetu, Safari TV, Safari Radio International Live na pia Maungu Press, pia tutakuwa moja kwa moja na wao. Nasema tu yote tisa, nashukuru sana kwa wote ambao wametupa nafasi na muda ndani ya mtandao zetu. Nasema.